Bwana, mara baada ya kumalizia kwa mchezo uliowakutanisha Namungo akiikaribisha Young Africans, na hapa niko na wananchi kiwa na suti yake. Hivi ni moja kati ya wagombea, atatueleza kama yeye ni moja kati ya sehemu wale wagombea ambao wanahitaji kura zetu kupitia NEC, atatuambia hapa, lakini ni moja kati ya mashabiki wasomi kutokea upande wa wananchi. Uhali gani? Matokeo yamekukosha kwa kiasi gani? Umevutiwa na nini? Na kingine ni kipi ambacho unarudi nacho huko ambapo umefungasha safari yako?
Hivi kaka, kwenye maneno yako hata sijaona nukta, unajua. Maana hata nielewe, sielewi nijibu kipi sasa hapa. Hujaweka nukta kwamba hiki nikijibu. Wewe umeanza ukaflow, umeflow, umeflow kwa, ila nitakujibu kwa sababu I'm educated, nimeweza kuyaweka hapa yote.
Ndio.
Mimi nina furaha sana kwa sababu tumefunga na wachezaji wamejituma kadri wawezavyo. Sijamuona mchezaji ambaye hajacheza vizuri. Kila mtu amecheza kwa kiwango chake, yani wamecheza vizuri kwa kweli, in short wametupa furaha. Unajua ni vibaya ukatoka da umefunga safari umekuja huku Lindi, afu unafungwa, unaenda wanakuzomea kwenye gari, unaenda unazomewa na watu njiani, hao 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 hao, kile sio kilichowapeleka ni nini. Unfortunately we are happy that we have scored and we are going back with our happiness again at home. Tunaanza kuanzisha hii hapa ni unbeaten ya pili, kwa hiyo tunaendelea kuzihesabu, tunaziweka tunaziweka. At least hapa NBC kwa mzunguko huu sisi tumemaliza, tunaanza Azam Federation Cup. Kwa hiyo tumejipanga na Jumapili na hisi mwendo utakuwa ni huu huu, sio sisi lakini yani mwendo ni huu huu, ni continuous, ni kitu ambacho kinaendelea kupigwa, watapigwa watu and we will continue to be at the top of the league.
Jamani, sijui kama tunaelewana nyie ambao mnatutazama huko, wananchi na mashabiki wengine wowote wa soka, hususan wale wanaotufuatilia hivi sasa. Sidhani kama ambacho anakizungumza hapa bibie mnakielewa uzuri, maana anachanganya na ile lugha ambayo imepanda meli kuja hapa, imekuja na makasia, imekuja na majazazi. Leo hii tumeshuhudia goli mbili, Yannick Bangala Litombo, Tuisila Kisinda. Explanation yako ikoje kwa hawa hapa ambao wamesababisha Young Africans leo hii mtambe na Kiingereza kinatoka mwelele mwelele?
Mi in short, unajua nilisikia rumors, hard rumors. Rumor they were mocking people that Kisinda for sure is not able to continue with the match. I don't know, is he playing unless he doesn't care. But I was very shocked. Nikasema sasa kwa nini sasa wanamlaumu kwa hivi? Watu tumemuona ni wa muhimu mpaka tukamsajili. Kwa nini sasa mwanze kumbeza kwa maneno hayo? Mimi nashangaa leo kafunga na performance ya Kisinda ni nzuri. Ametoka kutoa assist kwa Mayele akafunga. Sasa hivi unamuona amefanya nini? Amewacha midomo wazi, watu walikuwa wanashangaa tu kwamba kwa nini amefanyaje, amefunga. Unfortunately he scored. That was Kisinda, not in another person. It was Kisinda. Kwa hiyo mwache kumbeza, msimbeze mtu kwa kumwangalia sijui michezo mitatu kacheza. Yaani mtu mbeze labda ameshamaliza miezi mitano, labda useme huyu hajaje, ndo unaweza, lakini sasa mnambeza wakati mtu ndo amecheza mwezi mmoja. Hata kama angemaliza hiyo miezi mitano, ni mchezaji wetu, tumemwona anafaa. Kwa nini umbeze? Kwa nini umfanyeje? Mimi sibezi mchezaji yoyote, wote wanacheza vizuri, hakuna ambaye acheze vizuri. Yannick Bangala sasa hivi goli lake, if I'm not
Mistaken.
mistaking, kama goli lake la tatu kama sio la nne sijui, rekodi zake sijazinukuu vizuri.
Ndio.
Kwa kweli ni watu ambao wanajitahidi. Kwa hiyo tuna furaha wananchi. Ukienda unaona hadi nimevaa kasuti aka nimekanunua 100,000.
Jamani. Nilifikiri ni sehemu ya wagombea. Gharama yake imesimamaje unasema? Gharama yake kabisa.
100,000 au ni 100,000 yani imenyoka hivi pa.
Peke yake.
Nimekanunua nikasema leo kwa kuwa ni mechi ya heshima na watu walikuwa washabeza kwamba tutaenda kupigwa, nikavae nikatinge. Yani nilivyokatinga kama vile Mungu alijua, mvua ikanyesha na kabaridi, watu maana wangeniuliza unavaa koti wakati nina nili kuna joto kuna mjua, lakini baada ya mvua kunyesha mimi nikapata na kisingizio nikavaa kakoti kangu. Hata mvua isingenyesha ningelivaa hivyo hivyo ili nionekane wa heshima wazi fulani.
Kwa heshima na taadhima, niagie wananchi, niagie wanaotutazama.
Mimi nipende kusema hivi kwa ajili ya kufanyaje kusikiliza maoni ya watu, ya mashabiki wanasemaje, kufuatilia michezo. Naishukuru sana kwa kufika kila sehemu, na ninawapenda sana wananchi wote kuanzia uongozi, nawapenda sana wachezaji, nawapenda mashabiki, nawapenda nyote. Asante.
Mimi nikushukuru sana.
Ulikuwa kwa na Lina Yanga hapa.
Lina Yanga. Mimi bwana Lina Yanga pamoja na kuwa natambulika hivyo, lakini mimi naomba nimtambue na nimbatize kwamba ndiye shabiki wa wananchi msomi zaidi.
Yes.
Uneducated fan. Uneducated Yanga fan.
African. Young African fan.
Tumemaliza.
Tumemaliza.
Shukrani sana.